Kama wewe,
Ni nani kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe?
Ni nani kama wewe?
Nani kama
Nani kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu
Leo,
nani kama wewe?
Ni nani kama wewe?
Nani kama
Nani kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu
Leo,
nani kama wewe?
Ni nani kama wewe?
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo,
Nani kama wewe?
Nakupenda.
Ni nani kama wewe?
Nani kama
Nani kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu nani kama wewe?
Leo,
Nakupenda.
Mahali hapa leo,
Nani kama
nani kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda.
Ninaliinua jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Ni wakati wa
Jina la Yesu, jina hilo
Ukamwambia kwamba hakuna mwingine kama wewe, ni wewe tu Jehova mfalme ninayetumainia, ni wewe tu Jehova ninaye uliye tegemeo langu, ni wewe tu Jehova uliye mwaminifu, hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Wewe ni Mungu ambaye hufananishi wala kulinganishwa. Wewe ni Mungu ambaye matendo yako ni makuu. Wewe ni Mungu ambaye upendo wako ni wa ajabu. Wewe ni Mungu ambaye unatuwazia yaliyo mema kila saa na kila wakati, unatuwazia yaliyo mema, hata wakati ambao tunaasi mbele zako. Mfalme wa amani, unaturehemu na kuwazia yaliyo mema. Ndiposa wakati wa sasa ni wakati wa neno la Mungu, kuomba ukasimame tu katika msingi wako na ukamwite Mungu mchana wa leo, ili wakati ambao neno la Mungu linaenda kuandaliwa mahali hapa, moyo wako ukawe tayari ni kwa ajili ya kulipokea, moyo wako ukawe tayari ni kwa ajili ya kuhudumiwa, moyo wako ukawe tayari ni kwa ajili ya kulipokea. Kuna Mungu aliye kama wewe, ni wewe tu Jehova Mfalme, unastahili sifa na utukufu. Hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wako. Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue,
Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka nikujue,
Baba, nataka
nataka
Oh Baba, nataka,
Nataka nikujue,
nataka,
nikufahamu Bwana,
Yesu nataka,
nafsi yangu yatamani,
oh Baba nataka,
nataka nikujue,
Jehova nataka, hakuna Mungu kama Yesu, nataka,
nataka nikujue, nikufahamu Bwana,
Yesu nataka,
nafsi yangu yatamani,
oh Baba nataka,
nataka nikujue,
Jehova nataka,
nataka nikujue, nikufahamu Bwana,
hakuna Mungu kama Jehova, Mungu Jehova mwaminifu Jehova, hakuna mwingine Baba nataka,
nafsi yangu yatamani, nataka nikujue,
oh Yesu nataka,
nataka nikujue,
oh Baba nataka,
nikufahamu Bwana,
oh Baba nataka,
nafsi yangu yatamani, nataka nikujue,
oh Yesu nataka, Jehova nataka, hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova, mfalme wa amani.
nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue.
Nafsi yangu mchana wa leo Jehova inatamani wewe Jehova Jire, hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova Jire. Wewe Mungu mwaminifu Jehova Masia, ninakuita Jehova mchana wa leo, mfalme wa amani, kwa sababu nafsi yangu ina kiu na wewe Jehova. Mchana wa leo kaita tu Mungu kamwambia kwamba ninatamani mchana wa leo nikakujua wewe, ninatamani wewe nikakufahamu mfalme wa amani, kwa sababu nafsi yangu mchana wa leo ina kiu na wewe peke yako Jehova mfalme wa amani, ina kiu na neno lako mchana wa leo, ina kiu na kauli yako Jehova mfalme wa ajabu. Kaita tu Mungu akachukua nafasi ndani ya moyo wako, ukanyenyekesha moyo wako mbele za Mungu, kwa sababu ni wakati wa Roho wa Mungu kuhudumia kila moyo wa kila mtu, kuhudumia kila nafsi ya kila mtu, kuhudumia kila mahitaji ya kila mtu, kwa sababu Yesu Kristo wakati ambao alikuja mtu mmoja akamuuliza kwamba ninahitaji nikufanyie nini, kama hangelinyamaza mbele za Mungu wakati kama angeondoka akiwa bure, lakini wakati ambao aliinua kinywa chake akasema kwamba Yesu, ninatamani kuona. Ndiposa Yesu Kristo akamtembelea akamwambia kwamba kapate kuona sasa. Ni kwa sababu gani Yesu Kristo alinena haya? Ni kwa sababu huyu mtu aliinua kinywa chake, hakunena mbele za Mungu. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wako, hakuna mwenye mamlaka kama yako. Unaweza nyamaza mbele za Mungu, lakini wakati kama ulio Roho wa Mungu anatembea, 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 haunahudumia wale ambao wananena, haunahudumia wale ambao wanataja mahitaji yao, anahudumia wale ambao wanahurumia nafsi zao. Kwa hivyo ni wakati mwema wa kuita Mungu, ni kwa sababu neno lake linakuja mchana wa leo, na ni neno ambalo alituma kila mahali. Neno la Mungu lina uwezo na mamlaka. Neno la Mungu linaweza kukuponya mchana wa leo. Neno la Mungu linaweza kufungua kama umefungwa. Neno la Mungu lina nguvu katika maisha yako. Neno la Mungu lina nguvu katika maisha ya watoto wako. Neno la Mungu lina nguvu katika ndoa zako. Kwa hivyo ni wakati wa kuita Mungu, kumwambia kwamba Roho wa Mungu, ninajua kwamba ni wakati wa neno lako. Ninaniamini ya kwamba kupitia kwa neno ninaenda kukumbuka mchana wa leo, kupitia kwa neno lako ninaenda kuponywa mchana wa leo, kupitia kwa neno lako ninaenda kukumbuka mchana wa leo, kupitia kwa neno lako nguvu zako zinaenda kushuka katika maisha yangu. Hakuna mwingine kama wewe. Wastahili, wastahili. Oh, asante mfalme wa amani. Wastahili. Inua tu mikono yako juu na ukamwabudu Mungu.
Bwana ni wewe Bwana,
Oh, nikuitapo,
nikuitapo
Tukisema kwamba wewe ni Mungu Jehova Jireh, unastahili Jehova sifa na utukufu, unastahili Jehova kuabudiwa mchana wa leo, unastahili kuinuliwa Jehova mfalme wa amani, ni kwa sababu wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa. Asante Jehova, ni kuacha mchana wa leo ambao mfalme wa amani wewe mwenyewe umeufanya, ni kuacha watoto wako kuingia mahali hapa. Ninakushukuru ni kuachia neno lako mchana wa leo. Ninakushukuru ni kuachia mtumishi wako. Ninakushukuru ni kwa ajili ya kila moyo ambao uko tayari ni kuachia kwa neno lako Jehova. Ni mchana mwema mtumishi wako anaenda kusimama mahali hapa. Ninamkabidhi tu mikononi mwako. Ninakuomba Jehova ukahudumu ndani yake. Ninakuomba Jehova ukatende ndani yake. Ninakuomba Jehova ukaponye kupitia ndani yake. Ninakuomba ukafungue wafungwa kupitia ndani yake. Ninakuomba Jehova ukainue walio chini kupitia ndani yake. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Uinuliwe Jehova, utukuzwe Mfalme, ni kwa sababu uwezo na mamlaka iko katika mikono yako. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Utukufu na heshima Bwana.
Ni zako Yahweh, ni zako
Utukufu
Utukufu na heshima Bwana
Baba
ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
Utukufu, utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu, utukufu na heshima Bwana Baba ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu, utukufu na heshima Bwana
Inua mikono mbele zake Bwana Yesu.
ni zako Yahweh,
ni zako usiyeshindwa.
Haki yako Bwana yanitangulia, utukufu wako wanifuata, ni zako usiyeshindwa. Utukufu, utukufu na heshima Bwana Baba ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye uweza na mamlaka, tuko nyumba hii mchana wa leo. Kama kuna sauti tunatamani kusikia ni sauti yako. Kama kuna mtu tunamtamani kwa maisha yetu, Jehova ni wewe. Kama kuna mtu tuko na haja na yeye, mfalme wa Israeli ni wewe. Ndiposa tumewacha vyote kufika nyumba hii, tuwanyenyekee chini ya mkono wako mtakatifu wa rehema, tukiomba ya kwamba ukapate kujifunua, kudhihirisha kwetu Mwokozi, kwamba Baba yangu na Mungu wangu ikapate kusikika habari njema katika maisha ya mtu mahali hapa. Habari njema ikatokea katika nyumba ya mtu nyumba hii. Habari njema ikasikika kwa ndoa ya mtu. Habari ya kuinuliwa, habari ya kukombolewa, habari ya kuponywa, habari ya kustawi, habari njema ambayo inasisimua moyo, kama habari njema ambayo ilisikika katika nyumba ya Obed Edom, ya kwamba kwa miezi 3 peke yake sanduku la agano lilipokuwa kwa nyumba yake alikuwa amebarikiwa. Jehova, ninaomba ya kwamba habari njema ikasikike, maana kwako yote Jehova inawezekana. Tunavunja na kuharibu kila kazi zote za ibilisi, miinuko yote ya mapepo, kila maroho ya mpinga Kristo. Natangaza ya kwamba haina uwezo mahali hapa. Roho ya shaka ni ya mbili.
Roho ya kuchanganya mtu mahali hapa leo hii, wewe shetani, nakutangazia kwamba hauna nafasi katika hii nyumba. Hii ni ibada ya Mungu, imeitanishwa kwa jina la Mungu wa Israeli, na tuko hapa kwa ajili ya Mungu, na Bwana ako na haja na sisi, na anaenda kujifunua kwetu, naenda kutuokoa, kukomboa, kuponya, kutakasa, kubariki, kuinua. Neema yake inaenda kututosha nyumba hii. Makusudi na mapenzi ya Mungu Baba yanaenda kutimizwa, maana Jehova kwako yote inawezekana. Ni asante Jehova, maana umetenda mema. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na tunakuamini. Amen. Roho wa Mungu tawala, Roho wa Mungu tawala, Roho wa Mungu tawala, tunakuomba tawale Roho.
Roho wa Mungu tawala, Roho wa Mungu tawala, Roho wa Mungu tawala, tunakuomba tawala.
Baba, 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 Baba. Hallelujah church. Hallelujah. Salimia jirani yako, mwambie Yesu anakupenda sana. Ukiwa tu vile uko hivyo, anakupenda sana. Mwambie akipenda afungue tu Genesis chapter 8 verse number 1. Mwambie tu jirani kama unapenda fungua Genesis chapter 8 verse 1. Na si ya simu, ni ya Biblia. Genesis 8 verse number 1 only. Genesis Mwanzo mlango wa 8 mstari wa kwanza peke yake, msomaji wa Biblia ya Kiswahili.
Bible inasema hivi: na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua.
Rudia tena.
Na Mungu akamkumbuka Nuhu
Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai
na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina.
na wanyama wote waliokuwa pamoja naye katika safina.
Mungu akavumisha upepo juu ya nchi,
Na Mungu akavumisha upepo juu ya nchi.
maji yakapungua.
Serious. Hallelujah. Hallelujah. Ambia jirani yako Mungu anaenda kukukumbuka. Kwa jina la Yesu. Funika Biblia yako. Inua mikono yako mbele zake Bwana. Our Lord's Prayer, Our Father in heaven. Kwa sauti.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom, the power, and the glory, forever
and ever. Amen. Leza kamera zake Mungu. Now the grace. Kwa sauti. Bwana unikumbuke, naomba. Naomba.
Bwana unikumbuke, nataka nione uso wako.
Kweli Bwana unikumbuke, naomba.
Bwana unikumbuke, Bwana unikumbuke, nataka nione uso wako.
Mimi naomba. Kweli Bwana unikumbuke, naomba.
Bwana unikumbuke, Bwana unikumbuke, nataka nione uso wako.
Mimi naomba. Leo Bwana unikumbuke, nangoja.
Bwana unikumbuke, Bwana unikumbuke, nataka nione uso wako.
Mimi naomba. Kweli Bwana usiniache Baba.
Bwana usiniache, Bwana usiniache, nataka nione uso wako.
Mimi naomba. Kweli Bwana usiniache Jehova.
Bwana usiniache, Bwana usiniache, nataka nione uso wako.
Mimi naomba. Kweli Bwana nikuze Cha Mwanzo chapter number 8 and verse number 1. Lakini Mungu akamkumbuka Nuhu peke yake na wanyama wote waliokuwa pamoja naye ndani ya safina. Yaani wakati mvua imenyesha mingi, maji imejaa, Nuhu amekaa ndani ya safina siku mingi. Alifikiria pengine Mungu amemsahau, alifikiria pengine Mungu amemuacha. Huyu mzee akaanza kuwayawaya kwa moyo wake. Unaposikia mahali mtu amekumbukwa, ni ishara tosha alikuwa naona kana kwamba amesaulika. Ndiposa Bible nasema finally God remembered Noah na wote aliokuwa nao ndani ya safina. Na Bible nasema baada ya Mungu kukumbuka Noah, Mungu akavumisha upepo ambaye ilienda ikaondoa maji, maana maji ilikuwa ni kizuizi. Nimekuja nikuambie mchana wa leo ya kwamba Jehova atawachilia nguvu zake ambazo zitaondoa kizuizi ndani ya maisha yako. Vitu ambavyo vinafanya ukae kana kwamba umesaulika, hizo ndio vitu Mungu atawachilia nguvu zake ambazo zitaweza kumenyana navyo na zote zitaweza kuondoka. Bible imesema ya kwamba mwishowe Mungu alikumbuka Noa. Ninaomba Mungu akumbuke maisha yako. Ninaomba Mungu akumbuke nyumba yako. Ninaomba Mungu akumbuke afya yako. Ninaomba Mungu akumbuke ndoa yako. Ninaomba Mungu akumbuke njia zako. Ninaomba Mungu akumbuke biashara yako. Ninaomba Mungu akumbuke na atende muujiza ndani ya maisha yako kuanzia siku tu ya leo. Hii ni siku ya 14 kwa mwezi wa 8, siku ya 15 ya mwezi wa 8. Ninaomba ya kwamba Bwana akukumbuke wewe. Akikukumbuka wewe unapata kazi. Akikukumbuka wewe unapata kuinuliwa. Akikukumbuka wewe nira zinavunjika. Akikumbuka wewe laana zinavunjika. Akikukumbuka wewe magonjwa sugu inapona. Akikukumbuka wewe unapata kuwa mke, unapata mume. Wakati Mungu amekumbuka wewe, maisha inabadilika. Mungu wa Noa akutembelee. Mungu wa Noa akakuguse. Mungu wa Noa akakutokee. Ninaomba Mungu wa Noa mchana tu wa leo akaweze kutokea katika maisha yako, akaweze kujifunua kwa maisha yako. Mungu ambaye maandiko imeniambia ndani ya Mwanzo mlango wa 8 mstari wa kwanza ya kwamba alimkumbuka Noa. Ninaomba huyo Mungu akumbuke wewe nawe pia. Huyo Mungu aliyekumbuka Noa na akawachilia upepo mkali ikatembea juu ya nchi ikaondoa maji. Ninaomba huyo Mungu akumbuke wewe siku ya leo na wakaachilia nguvu zake za Roho Mtakatifu ambazo zitaondoa vizuizi ndani ya maisha yako, ambazo zitaondoa mapepo na hata majini, ambazo zitaondoa uchawi na hata uganga, ambazo zitaondoa iriza za kila aina, ambazo zitaondoa mapepo yote ndani ya maisha yako, ili ya kwamba ukapate kuona amani. Mungu wa Noa mchana tu wa leo, kwa wale ambao wanaamini wanaenda kukumbukwa na huyo Mungu. Mungu wa Noa anatembea nyumba hii. Mungu wa Noa anaenda kukomboa watu. Mungu wa Noa anaenda kuponya magonjwa. Maji inaashiria ni shida. Hiyo ndio ilifanya Bible imeniambia ya kwamba Mungu akavumisha upepo mkali ikakuja kuondoa maji yote. Maana kumbuka mpendwa, ya kwamba hata jiwe ilitumwa ikaenda na ikarudi, kwa maana maji ilikuwa ni mingi. Ninataka nikwambie mchana tu wa leo ya kwamba Mungu wa Noa ninamjua, ndiyo pekee anakumbuka waliosauliwa na wanadamu. Mungu wa Noa ndiyo pekee anakumbuka wale ambao maandiko wamesahau. Mungu wa Noa ndiyo pekee anakumbuka wale wachombo wamesahau. Mungu wa Noa ndiyo pekee anakumbuka wale marafiki wamewasahau. Mungu wa Noa ndiyo pekee anakumbuka wale ndugu na dada wamemsahau. Tuko na mmoja kumbuka watu kama hao, na anaitwa ni Mungu wa Noa aliyetokea Noa siku moja.
Wakati amekaa ndani ya safina, tena Bible imeniambia alikumbuka mpaka na wanyama. Na kuna watu mahali hapa hata kuvuka kondoo imewashinda. Kuna watu mahali hapa hata kunua ng'ombe imewashinda. Kuna watu mahali hapa hata kuku hawezi wakavuka, maana shetani amewaonea. Lakini leo hii unapoenda kukumbukwa, chenye ulikuwa uweze kuwa nacho unaenda kukipokea kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati mtu hajaweza kuvuka mpaka ng'ombe, ndipo unaona hajapeleka hata mahari. Sio ya kwamba amekataa kupeleka, lakini ng'ombe wenyewe ndiyo hana. Nimekuja nikuambie mchana wa leo, napoinua Biblia ambayo neno lake Bwana Mungu juu ya kwamba Mungu aliyekumbuka Noa na akakumbuka pia na maisha yako. Mungu ambaye alikumbuka ya kwamba kunaye mtu ndani ya safina anakaa kana kwamba amesaulika, jina lake anaitwa Noa. Ninajua Noa yuko kwa safina, huyo ndiyo Mungu atakutokea katika jina la Bwana wa majeshi. Mungu wa Noa atakutokea mahali ambapo umekaa mpendwa. Ninataka nikuambie mchana wa leo, tuko na Mungu atakaye kutokea, tuko na Mungu atakaye kutembelea, tuko na Mungu ambaye atakukumbuka, tuko na Mungu ambaye atakukuza. Mungu wake Noa. Bible imesema finally God remembered Noah pamoja na wanyama wake wote na kila kiumbe kilichokuwa hai ndani ya safina. Kiumbe kilichokuwa hai inamaanisha nini? Inamaanisha kwa Psalms chapter 150 and verse number 6 ya kwamba kila kiumbe chenye pumzi na kikamsifu Bwana. Yaani Mungu atakumbuka maisha yako na itaanza kuwa na pumzi. Kuna wale wengine maisha inakaa kana kwamba imekufa, lakini Mungu atakapokukumbuka maisha itakuwa na pumzi na utaanza kumtukuza Jehova. Mungu wake Noa. Ninaongea habari ya Mungu wa Noa. Leo siongelea habari ya Mungu Elia. Leo siongelea habari ya Mungu wa Ibrahimu. Ninaongelea habari ya Mungu wa Noa. Mungu ambaye Noa, Bible imeniambia Noa alimkwamilia akakataa dhambi zote ndani ya Mwanzo mlango wa 6 na mstari ni wa 8. Bible inasema ya kwamba lakini Noa akapata kibali mbele zake Bwana. Ni mtu ambaye alijua Jehova. Na Noa akajitenga, akakaa mbali na dhambi, akakaa maisha matakatifu. Wakati watu wanaoa na kuolewa, Noa anawaambia ya kwamba Mungu ameniambia kutatokea mvua kali zaidi. Wanasema hiyo mvua haiwezi. Wanasema mvua gani unaongelea? Inaweza pita Mount Kenya kweli? Noa akaona watu hawana maana. Noa akaanza kujenga safina, akajenga safina akamaliza. Kujenga safina, kujenga imani yako, kujenga safina, kujenga wokovu. Ndiposa kitabu cha Yuda inasema, lakini ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu sawa sawa. Unajijenga juu ya imani yako, unajijenga juu ya wokovu wako, unajijenga juu ya utakatifu, ili ukapata kibali mbele zake Jehova. Na wakati imeshida imenyesha kama mvua ilinyesha wakati wa Noa, Mungu atakumbuka maisha yako. Mungu na atakuokoa mpendwa. Mungu na atakukomboa mpendwa. Mungu na atakufungua mpendwa. Sijui kama unaelewa injili hii ambayo ninahubiri mchana tu wa leo. Laiti ungepata ufunuo wa Roho, ungepata kuelewa sawa sawa na maandiko. Ndiposa kitabu cha Luka 24 Bible inasema ya kwamba Yesu Kristo akafunua ama wanafunzi wake akili ili wapate kuelewa na maandiko. Kuna watu ambao hawaelewi na maandiko, wanahitaji Mungu agusa akili yao ili wakapate kujua uwezo na mamlaka na nguvu ambayo iko ndani ya neno lake Bwana. Ndiposa Paulo akasema kwa Warumi chapter number 1 and verse number 16, sitaonea haya injili yake Bwana, maana ni nguvu zake Mungu Israeli, inazoleta wokovu kwa Wayahudi na kwa Wayunani pia. Na akasema kwa Wakorintho wa kwanza chapter 1 and verse number 18, neno la msalaba ni ujinga na upuzi kwa wanaopotea, lakini kwa wale wanaookolewa ni nguvu zake Bwana. Ninaongelea nguvu zake Bwana ambazo zilimfufua Kristo Yesu kutoka katika wafu. Hizo ndio nguvu ambazo mchana wa leo zinaenda kutembelea maisha yako, na kila nira itavunjika. I don't care ni nani alikuroga, what I care ni kama uko na Kristo au la. I know that I know my God has the power to deliver you from every bondage of the devil in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ, my fellow believer. Na kabla ufike mahali hapo, lazima utambue uwezo na mamlaka ambayo iko ndani ya maandiko. Wakati Noa amekumbukwa, maisha yake inabadilika. Wakati Noa amekumbukwa, njia zake zinafunguka. Wakati Noa amekumbukwa, nira zinavunjika. Wakati Noa amekumbukwa, mapepo inamuogopa. Wakati Noa amekumbukwa, watoto wanainuliwa. Wakati Noa amekumbukwa, ng'ombe wake wanakumbukwa, mifugo inabarikiwa. Noa anastawi, maana Jehova amemkumbuka. Mungu alikumbuka Noa. Huyo ndio Mungu ninaomba leo akakumbuka maisha yako. Ndiposa kitabu cha Isaya chapter number 38, Bible imeniambia ya kwamba Ezekia akasema, Bwana kumbuka vile ambavyo nimetembea mbele zako, nimekutumikia hata kwa hali ngumu, hata nikisengenywa, nimekutumikia, nimevumilia hali zote. Bible imeniambia ya kwamba Isaya mwana wa Amosi alikuwa ameambiwa ya kwamba enda uambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, maana hatapona atakufa. Hezekia akasema it's okay, akageukia ukuta kwanza na akasema, Bwana kumbuka vile ambavyo nimekutumikia. Biblia Takatifu imeniambia wakati Isaya anaenda, Mungu anamwambia rudi, enda uambie Hezekia ya kwamba nimesikia kilio chake, nimeona machozi yake, nimemwongezea miaka 15, nimekumbuka vile ambavyo amekuwa. Nimekuja nikuambie leo hii, Jehova akikumbuka wewe, kila kitu kwako kinakuwa hai na maisha inakuwa ni salama katika jina la Bwana wa majeshi. Baba atakukumbuka wewe mpendwa. Jipe moyo mchana tu wa leo, ambia tu Jehova, niinue kiwango cha imani yangu nikasimame imara kwa imani. Bible imeniambia kitabu cha Exodus, Mungu akaambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nimeona machozi yao, nimekumbuka agano langu. Ndani ya Biblia Takatifu wote Mungu aliwakumbuka, maisha yao ilibadilika. Walikaa Misri miaka 430, lakini siku Mungu aliwakumbuka, Misri iliwatapika. Hata kama kuna bahari itaondoka, maana aliyekumbuka wewe ni mkuu, anaitwa mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Simba kabila ya Yuda, mshauri wa ajabu. Akikumbuka maisha yako mpendwa, haitondekea kama mtu alikulaani. Bible imeniambia alianikwa msalabani, ikawa kama ni laana, ila ondoe laana zetu, nira zote zinavunjika, maana umekumbukwa. Miamba inapasuka, maana umekumbukwa. Wakati Mungu aliwakumbuka, hata mwamba ilitoa maji, ilitoka mara angetoka, maana Mungu amewakumbuka na umefika mahala wana maji. Musa, wacha kulia, gonga mwamba itoe maji. I am your Lord God Almighty. Maji itatoka Musa mahali hujawahi tarajia, maana nimewakumbuka. Musa, hamuna chakula, maana ndio hiyo, nimewakumbuka. Bwana akikumbuka wewe, he will be your provider. Hata wakati wa mateso ataonekana mpendwa. Wameona bahari ya Shamu, wanaanza kuyumbayumba. Mungu anaambia Musa, waambie waendelee mbele, mimi.
Niliwakumbuka. Mungu akikumbuka wewe, any opposition that will raise against you, Jehovah God Almighty, He will raise against it, and not you but God, not you by Jehovah, not you by your Creator, not you but your Savior, and the one that will raise against you, Jehovah will raise against the person in the name of Jesus Christ. Maana umekumbukwa, wacha kuyumba yumba. Aliyekukumbuka wewe, yeye ni munene. Ngai wako ni munene, anakumbuka wanyonge. Ngai wako ni munene, anakumbuka watasa. Ngai wako ni munene, anakumbuka waliofungwa. Ngai wako ni munene, anafungua vifungo. Ngai wako ni munene, anavunja laana. Ngai wako ni munene, anaharibu mapepo. Ngai wako ni munene, anakausha bahari. Ngai wako ni munene, mambo inatoa maji. Ngai wako ni munene, unaenda mbali. Pigia Bwana kelele katika jina. Haleluya, haleluya. Guza jirani yako, mwambie Mungu anaenda kukumbuka wewe. Mwambie mara 7. Ya pili, 3, 4, kwa sauti 5, 6, 7, 7, 7, 7. Na ndiposa wakati Mungu amekumbuka Ibrahimu, anaambia Ibrahimu, toka katika nyumba ya baba yako na uende, na kwa sababu nimekukumbuka Ibrahimu, yeyote atakayesimama kulaani wewe nitamlaani, na atakayesimama haleluya. Don't mind about the people that will come against you. They will come in one way. The one who remembered you, he will make them flee away in seven ways. Wacha kuishi na uoga na shaka. Ninaomba ukumbukwe. Mungu akikumbuka, utajenga nyumba kwenu yenye watu hawajaijenga. Wacha kuogopa wachawi. Aliyekuinua wewe anakulinda pia. Haleluya, haleluya. Aliyekuza wewe anakutunza pia. Ndiposa Daudi akasema, anilindaye hasinzii wala halali. Guza jirani, mwambie neighbor, toka hapa na uoga yako hii. Haleluya. Mwambie neighbor, toka hapa na ufala yako ya uoga. Haleluya. Mungu akikuinua, he will take care of that thing ambacho amekukumbuka kwa ajili yake. Haleluya. Haleluya. Under my voice, ninaomba kusiwe na mtu hapa ambaye kuna kitu chochote ameogopa anywhere. Kama ni kujenga nyumba, hapana ogopa. Kama ni biashara, hapana ogopa. Kama ni baba, atakukumbuka. Wakiinuka kinyume na biashara, Jehova atainuka kinyume na wao, maana Mungu amekukumbuka. Wakiinuka, haleluya, haleluya, haleluya. Ndiposa kitabu cha Isaya chapter 54 verse 17 inasema ya kwamba hakuna silaha itakayoundwa kinyume chako itafanikiwa, na kila ulimi utakayeinuka, haleluya, kinyume na wewe, Bwana atatangaza hiyo kuwa ni mkosa, maana hiyo ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Kama ni Mungu amenikumbuka, I don't want to know ni nani ako kinyume na mimi. Kama ni Mungu amenikumbuka, sitaki kujua nini wanaongea juu yangu. Nataka nisikie Bwana anaongea nini, maana ni yeye amenikumbuka. Noa akakumbukwa na Bwana ndani ya safina, mpaka kuku akawa salama, maana mwenye nyumba amekumbukwa. Kuku yako may eat, enjoy the abundance and the goodness of Jehovah, maana umekumbukwa. Maisha iwe sawa, maana umekumbukwa. Mungu wa Noa, ninaomba awe ni Mungu wako katika jina la Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Rafa, Imanueli, Ebeneza, Ebeneza. Minasema nani kama Baba,
Twainama mbele zako,
tukisema
wewe ni Mungu.
Ebeneza, Ili lipelekwe katika mji wa Daudi. Daudi akaona mtu ambaye aliliguza akakufia hapo. Daudi akaogopa na akasema ya kwamba hili sanduku halitaenda kwa nyumba yangu wala kwa mji wangu. Bible inasema jamaa mmoja anaitwa Obedi Edomu aliyekuwa masikini hohehahe akakubali sanduku lake Bwana likaenda katika nyumba yake. Bible inasema kwa muda wa miezi 3 peke yake kulitokea habari njema kwa nyumba ya Obedi Edomu. Wakaambia David, huyo mtu amebarikiwa, yaani Mungu amemkumbuka. Kama wengine wamekataa uokovu, wewe kuamilia tu uokovu wako mpendwa, Jehova atakukumbuka wewe. Watapata habari njema ya kwamba umekumbukwa. Mungu aliyekumbuka nyumba ya Obedi Edomu na aguze maisha yako, na waliokudharau wewe wakasikia habari njema kutoka katika nyumba yako. Ndiposa Daudi aliposikia akasema lazima litoke na liende kwa mji wa Daudi. Lilitoka kama tayari Obedi Edomu amebarikiwa. Watapata wokovu hii baada ya wokovu kusababisha miujiza kwa maisha yako, na Mungu ataonekana anaweza. Mungu wa Noa, haleluya. Guza jirani gota, mwambie Mungu wa Noa, Mungu wa Noa, Mungu wa Noa ni Mungu wangu. Mwambie Mungu wa Noa ndiye Mungu wangu, ninamwamini leo na anaenda kunikumbuka. Si kama kuna mahali watu wanaona tu, kuna pastor, nimeomba, nimeomba, nothing is happening, ni kama Mungu amenisahau. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu asaidie hiyo lugha, ni kama Mungu amenisahau. Ninaomba ikaondoke kwa maisha yako, ukasema Mungu amenikumbuka. Haleluya. Kuanzia siku ya leo, wewe unasema Mungu amenikumbuka, amenitendea mema. Lugha ya kwamba Mungu amenisahau. Soma kitabu cha Isaya ikasema, Jehova alisema Mungu ameniacha. Taka kuanzia leo lugha ya Mungu amenisahau iondoke kwa maisha yako, uanze kuambianga watu Mungu alinikumbuka, Mungu ambaye ninamtumikia, Mungu ambaye ninamwabudu, Mungu ambaye nafunganga kwa ajili yake, Mungu ambaye nakesha kwa baridi kwa sababu yake, Mungu ambaye amenifanya pombe nimewacha, Mungu ambaye amefanya usherati nimewacha, Mungu ambaye amefanya wizi nikaacha. Huyu ndiye Mungu ambaye amenikumbuka. Huyu ndiye Mungu ambaye amenitendea. Wale ambao wanaona hawana ushuhuda, ninaomba Jehova akutembelee, akakumbuke maisha yako upate ushuhuda. Wale ambao wanachekelewa, ninaomba Bwana akasimame na maisha yako, kama kweli kwa moyo wako utaamini, and if truly I am a servant of God and you will abide with the word of God, may the Lord God of Noah be your God. Akumbuke maisha yako, abadilishe kitu kwa maisha yako. Watu ambao wanachekelewa, wamedharauliwa, Mungu aliyekumbuka Noa ndani ya safina, huyo Mungu na akakukumbuka maisha yako. Mungu ambaye alituma upepo ikakuja ikavuma juu ya nchi ikaondoa mpaka maji yote, huyu ndiye Mungu ninaomba atume nguvu zake pia katika maisha yako, kisababishe muujiza usiokuwa ya kawaida. Mahali kumekuwa na kudharauliwa, let there be the glory of Jehovah, let there be the power of God, let there come a mighty testimony that the Lord God has done it for me. You tell people I am what I am by the grace of Jehovah, because he remembered me when I was in the pit. Jehovah remembered my life. He delivered me and he blessed me, and I am what I am by the grace of Jehovah. Mungu wa Israeli akutembelee, akuguse maisha yako kama unaamini, kama uko na imani mchana tu wa leo. Kuna watu watakumbukwa, kuna watu watakombolewa, kuna ndoa zitakumbukwa, kuna vijana watakumbukwa, kuna wasichana watakumbukwa, kuna biashara zitakumbukwa, kuna njia zitakumbukwa, zitanyoroshwa na Jehova. Atafanya njia mahali kumekuwa kuna njia, na ndiposa Kitabu cha Isaya chapter 3 verse number 10 ikasema, enda uwaambie wenye haki ya kwamba itakuwa heri kwao, maana watakula na watavuna matunda ya matendo yao. Kutakuwa heri kwako wewe ambaye umekuwa katika hali ya shaka na kuyumbayumba na hata pia kujihurumia. Ninakuombea leo katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti. I am prophesying in the name of Jesus that let there be joy in your life. May Jehovah remember you na atende kitu cha kipekee. Watu ambao wamejitaabisha na imani wameilinda, uokovu wamekwamilia na wamesimama kwa imani kabisa, na wamesimama na huduma hii na wabanduki, na wanapenda madhabahu haya. Mungu wa Noa akutembelee. Nimeinua Biblia juu that this is the word of God. May God remember you. Watu ambao wamesema hata kama ni nini, siwezi nikaongozwa na hali yangu, nitaongozwa na Baba wa mbinguni. Siwezi nikaenda vile watu wanataka, nitaenda vile Yesu anataka. Watu kama hao jameni, ninaongea kama Paulo kwa kitabu cha Waefeso chapter number 3 verse number 14. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambao Baba wote wa mbinguni na duniani una yeye. Ninaomba huyo Mungu akukumbuke maisha yako. Jameni, watu waende kwa magoti mahali walipo haraka iwezekanavyo, ama kwa madhabahu kama unataka. Yaani watu wanaenda kukumbukwa. Nimepiga magoti juu ya haya madhabahu, ninaomba Mungu wa Noa ashuke nyumba hii na akapate kukumbuka watu mahali hapa, akapate kufungua njia ambazo zilifungwa, akapate kufungua kazi ambayo ilifungwa, akapate kuinua ndoa ambayo imeshushwa chini, akasababisha miujiza na maajabu, mambo isiyokuwa ya kawaida ikatendeke katika maisha yako, habari njema ikasikike katika nyumba yako kuanzia siku tu ya leo ya tarehe 15 mwezi wa 8, katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, niko kwa magoti haya, ninawalilia watu hawa, ninawaombea watu hawa, ninalia mbele zako kwa ajili yao, ninaomba mbele zako kwa ajili yao, ya kwamba anayeamini na amelinda mpaka imani yake Jehova, amejitaabisha kwa wokovu, amepitia changamoto na mateso, lakini hajawahi kuacha imani. Ninaomba ya kwamba na ukamkumbuke vile ambavyo Noa alijitaabisha akalinda imani yake, ndiposa akamwambia jenga safina, na akaingia ndani na mke wake na watoto wake pamoja na wanyama na mifugo yote. Na baada ya siku mingi walifikiria umewasahau. Baadaye kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 na mstari ni wa kwanza ikasema, lakini Mungu alikumbuka Noa pamoja na nyumba yake pamoja na wanyama wake, uliwachilia upepo mkali kaondoa maji. Kuna wale baba wamesimama kwa imani, lakini maji imewazingira kona zote. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba mchana tu leo Baba yangu wa mbinguni, na ukatume nguvu zako za Roho Mtakatifu zikaweze kuondoa kila aina ya maji, kila aina ya mateso ndani ya maisha ya mtu, maana ninaamini ya kwamba kwako yote Jehova, Baba yangu inawezekana. Hakuna nira ya aina yoyote ambayo inaweza kusimama mbele ya nguvu zako kuanzia leo, na hakuna chochote ambacho Mwokozi kinaweza kushindana Baba yangu na wewe. Wewe ndiwe Simba kabila ya Yuda, Mungu mwenye uweza na hata mamlaka. Ninakuita katika nyumba hii mchana wa leo. Kumbuka huyu mzee, kumbuka mama, kumbuka kijana, kumbuka msichana, kumbuka huyo mtoto, kumbuka hiyo ndoa. Baba, kumbuka mtu mahali hapa, mtu ambaye anakaa kana kwamba amesaulika. Rabi, muonyesha ya kwamba haujamsahau, maana wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, uliyetuuluka Bwana ukatuumba kwa mfano wako. Tunakutegemea Simba kabila ya Yuda, maana uwezo wako ni wa ajabu na nguvu zako Mwokozi wangu, hakuna chochote ambacho kinaweza kikazuia. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba nyumba hii, under my voice, mtu ambaye moyo wake umeamini, Jehova, na ukamtokee siku ya leo, chochote ambacho kinazuia maisha yake, Baba, wachilia nguvu zako zikapata kukiondoa leo hii, vile ambavyo uliwachilia nguvu, Bwana wa majeshi, ukaachilia upepo na ikaondoa maji ambayo ndio ilikuwa ni kizuizi kikuu Bwana katika maisha ya Noa. Baba, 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 Rabi, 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 Jehova, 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 Ebeneza, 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 Imanueli, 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 Mungu pamoja nasi Mwokozi. Ninaomba ya kwamba nyumba hii kukapatikane mtu ambaye utamtendea jambo ambalo Rabi Jehova silo la kawaida, na akaseme siku moja, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Jehova katika maisha yangu. Anybody under my voice, Mwokozi ambaye ni mgonjwa katika mwili wake, Baba ninaomba Rabi kwa imani apokee uponyaji na hata ukombozi wa maisha yake, na ikajulikane El Shaddai ya kwamba kwako yote Baba inawezekana. Milima yote unashusha chini Yehova, miamba yote Baba yangu unapasua, bahari zote zinakauka Jehova, na mtu anavuka na kwenda ng'ambo ya pili, maana wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ndiye mfalme wa wafalme Jehova, Mungu pekee usiyekuwa na mauti, Baba wa pekee usiyebadilika, usiyeshindwa, usiyelala, usiyechoka, usiyelipwa wala kuongwa ili uokoe. Baba, unasikia maombi ya wateule na unawajibu kwa wakati wako. Ninaomba siku leo mbingu ikanene, ninaomba siku leo Mwokozi wangu, mbingu na ikanene juu ya maisha ya mtu mahali hapa, mbingu na ikapate kunena. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako likatukuzwe, ufalme wako Mwokozi wangu na ikashuke nyumba hii mchana wa leo, ili mapenzi yako Jehova ikatendeke mahali hapa kama kule mbinguni, katika jina la Bwana wa majeshi. Baba wa mbinguni, ninaomba ufalme na ikashuke nyumba hii. Baba wa rehema, kama kuna mtu mahali hapa ametawaliwa na ufalme ingine ya giza, let your kingdom now come down and take control of someone's life in the name of Jesus Christ. Let the kingdom of God now overdo. Ikachukua nafasi ufalme wake Bwana inachukua nafasi mahali hapa. Any other kingdom of the devil, now it is being rendered powerless in the name of Jesus Christ. Kama kuna kingdom ya uchawi na uganga, it is being rendered powerless from today in the mighty name of Jesus Christ. Kama kuna ufalme ya maneno walinena ambayo imesababisha laana kukuandama, yote leo inakuwa ni powerless katika jina la Bwana wa majeshi. Mungu agusa maisha yako. Mungu anaona akakutembelee, akakukomboa na akakuokoe. Kila kizuizi kinaondoka, chochote ambacho kinasimama katikati ya mipango yako na kuleta mafarakano ya kila aina na hata pia kuchanganyikiwa, hii yote leo inaondoka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru Mwokozi, ninahisi ufalme wako imeshuka katika nyumba hii mchana tu wa leo. Ninakushukuru Jehova, ninahisi nguvu zako za ufalme ambazo zimekuweza kutua nyumba hii, na sasa hivi Bwana wa majeshi, mapenzi yako El Shaddai inatendeka katika maisha ya mtu kama kule mbinguni watu wanakombolewa, wanaponywa. Neema ya Bwana inawatosha, nguvu zako zinawagusa katika jina la Yesu Kristo. Kila nira zinavunjika, kila misingi yote ya kale inaondoka, laana ndani ya boma inaondoka, vizuizi zote zinaondolewa, magonjwa yote ndani ya mwili wako inaondoka mchana tu wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, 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 ni nani kama wewe mchana wa leo? Ni abudu nani kama sio wewe? Ni muinue nani mahali hapa kama sio wewe? Wengine wakiinua vinyago na sanamu zao, ninakuinua juu ya haya madhabahu. Ewe Baba uliyeniuluku, ewe Baba uliyeniokoa, ewe Baba uliyeniita, ukanipaka mafuta, ukanipa upako wako Jehova, ya kwamba nikakutumikia. Nimesimama kwa zamu yangu leo, kwa kazi ambayo uliniitia, kwanza kuharibu kazi za shetani. Nimesimama kwa zamu hii, kwa kazi uliniitia Jehova, Bwana wa majeshi. Baba, kwa hiyo mamlaka umenipa, ninaanza kupiga kila utawala na kila ufalme wa kishetani ndani ya maisha ya mtu mahali hapa, nikiwa juu haya madhabahu, ninawachilia nguvu za mbinguni zikajae nyumba hii leo. Nguvu zake Bwana wa majeshi zikatembea kona zote. Anyone under my voice ambaye shetani amemuonea leo hii anamwachilia katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vinaondoka leo, nira zote zinavunjika, Baba Mungu wa Noa anatembelea maisha yako, anakumbuka maisha yako. Mungu wa Noa ndio huyo. Mungu wa Noa ndio huyo, anakutembelea, anakugusa, anakutenda mema leo katika jina la Yesu. Mungu wa Noa ndio huyo, ninahisi nguvu zake. Tayari ameshuka, ameanza kugusa watu, wale ambao wanaamini. Mungu wa Noa anawatembelea, vifungo vinaondoka leo, nira zote zinavunjika, magonjwa ya tumbo, mgongo, kuumwa kichwa na magonjwa yote leo hii inapona. Any demonic diseases hiyo leo inaondoka, maana Mungu wa Noa, Mungu wa Noa, Mungu wa Noa, Mungu wa Noa, Mungu wa Noa anafanya kazi yake leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai milele. Baba ni asante, Jehova ni asante, Mungu wangu ni asante, Baba yangu ni asante, maana kwako yote Mwokozi. Baba inawezekana. As people are calling upon your name, Baba ninaomba wewe uliyesema ndani ya maandiko ya kwamba tukuita utatuitikia, utatuokoa Jehova, utatukomboa Bwana wa majeshi, Mfalme wa Israeli. Hiyo neema ikatende kazi katika maisha ya mtu mahali hapa. There goes the power, there goes the power, there goes the power. Nguvu zake Bwana zinakuangukia leo katika jina la Yesu. Nguvu zake Jehova zinakuangukia leo hii katika jina la Yesu. Mungu anakumbuka wewe, wewe ambao umeteseka muda mrefu na imani umeishikilia. Mungu leo anakutembelea. Mungu weza anakutokea. Mungu anaoa anakugusa. Miamba mbele yako inapasuka, hiyo milima yote inashushwa chini, kila kizuizi kinaondoka leo. Iwe ni mapepo ya makaburini, hii yote inaondoka kwa maisha yako. Maroho ambayo ilisukuma kinyume nawe, hii yote leo inaondoka. Waliosema utaona amani, nimesimama kwa zamu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba amani ya Mungu inayopita fahamu za wanadamu ikatawale maisha yako tangu sasa na hata milele. Kristo akutembelee, aguze maisha yako leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kule nyuma naona nguvu zake Bwana zimeanza kutembea kila kona, na hizi nguvu zake Bwana. Mapepo iko under arrest right now. Every negative spirit of the devil, it is now under arrest right now. And by the power of the Most High God, tunateka nyara kazi za shetani, tunateka nyara chochote ambacho kimejiinua na kiliinuliwa kinyume na maisha yako, tunakiteka nyara leo, tunakiteka nyara sasa, tunakikamata mchana wa leo katika ulimwengu wa roho, tunanasa hiyo maroho yote, tunailipua, tunaikemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumekamata anga ya shetani, tumekamata maroho za mizimu, tumekamata maroho ya makaburini, kila misingi yote ambayo ni ya kale. Ninakwambia wakati Mungu ameamua ya kwamba anakumbuka wewe, hata dina wanaokuzuia, ndio huyo Jehova, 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 ndio huyo Jehova, Jehova ameamua kukumbuka wewe vile aliamua kukumbuka Noa pamoja na nyumba yake. Leo unakumbukwa na nyumba yako, leo unakumbukwa na kazi yako, leo unakumbukwa na biashara yako, leo unakumbukwa na watoto wako, leo unakumbukwa na maisha yako yote. Bwana yako anakumbukwa, mke wako anakumbukwa, maisha inakumbukwa. Every opposition spirit against your life. Leo ni siku ambayo Jehova amesimama katika jina la Yesu, anaharibu kila ufalme wa giza, kila roho ambayo inazuia maisha yako ya kwamba isiendelee mbele, hiyo roho leo inaondoka, maana Jehova ameamua ya kwamba leo anakukumbuka, ya kwamba leo anakukumbuka, leo anakukumbuka. Unatoka ndani ya safina, unatoka ndani ya safina, unaondolewa kwa safina leo, unaondolewa kwa safina, maana Jehova anakukumbuka, Jehova anakukumbuka, Jehova anakukumbuka, Jehova anakukumbuka, Jehova anakukumbuka, Jehova anakukumbuka, Jehova anakukumbuka. Watu waende kwa magoti wamwite Jehova. Leo ni siku ya kukumbukwa. Vizuizi zinaondoka, magonjwa ya kiajabu ajabu yote inaondoka kwa maisha yako. Ninamwaga nguvu za Baba wa mbinguni kila kona kule nyuma. I am releasing an anointing that will break loose every yoke of the devil in the mighty name of Jesus Christ. Kila yoke inavunjika, kila nira inavunjika, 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 inavunjika katika jina la Yesu Kristo. Wale wenye magonjwa mbalimbali, iwe ya mgongo, hiyo natangaza inapotea. Vizuizi za ibilisi, maroho ya kuzuia wewe kwenda kanisani ili shetani akukandamize, hiyo yote inaondoka kwa maisha yako. Imani yako inakumbukwa, uokovu wako inakumbukwa, maisha yako inakumbukwa, huduma yako inakumbukwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai milele. Watu wazame kwa maombi kila mahali, watu wazame kwa maombi kile kule nyuma, watu waenda mpaka kwa magoti. Leo hii mpendwa unakumbukwa, leo hii mpendwa biashara inakumbukwa, leo hii mpendwa kazi yako inakumbukwa. Kila kizuizi kinaondoka, kila aina ya visirani zinaondolewa katika jina lake Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai milele. Nguvu zake Bwana zimejaa nyumba hii, nguvu zake Bwana zimejaa nyumba hii, nguvu za mbinguni zimejaa nyumba hii. Ninahisi nguvu zake Bwana, ninanusa nguvu zake Bwana, zimejaa kila kona, kila mahali. Nguvu zake Bwana zinatembea, nguvu zake Bwana zinatembea, zinatembea, zinatembea kule nyuma. Nguvu zake Bwana zinatembea, zinatembea, zinatembea. Jehova aliyeniokoa, Jehova aliyeniita, Jehova aliyeniita ameshuka nyumba hii mchana wa leo. Yeye ndiye amenipa kitabu cha Mwanzo chapter 8 and verse number 1 only, ya kwamba Mungu alikumbuka Noa na vyote ambavyo alikuwa navyo ndani ya safina. Huyu ndiye Mungu anakumbuka wewe na maisha yako, anakumbuka wewe na biashara zako, anakumbuka wewe na watoto wako. Hakuna hata mmoja ambaye ataangamia, hakuna hata mmoja ambaye atakufa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila misingi yote ya kale haina uwezo kamwe, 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 haina uwezo kamwe. Shetani hana uwezo mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Uchawi na uganga haina uwezo mahali hapa. Nyumba hii ni nyumba yake Bwana, hii ni ibada yake Bwana, hii ni ibada yake Bwana. Tunaitwa kwa jina la Bwana. Any confusion of the devil inatangaza ina uwezo kamwe. Wale wanaanza kuomba na kitu kinafunga koo, hiyo leo inaondoka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo yote inaondoka, inamwaga moto, inachoma mapepo, inaondoka, inamwaga moto wa mbinguni mahali hapa, inachoma maroho ya mizimu na nguvu za giza zinachomeka zote, watu wanakombolewa. Amani yake Bwana ni juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Weza mfalme wa amani, weza Baba wa mbinguni, unaweza, unaweza, unaweza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila nira ya shetani kwa maisha yako, kila misingi yote ya kale, kila dalili za mapepo, changamoto za maroho za giza, inakemea mchana wa leo, inavunja hizo nira, inakemea zote katika jina la Yesu. Mungu alikumbuka Noa, akumbuke maisha yako leo. Baba, aguse mwili wako, viungo vya mwili wako, Jehova na akaguse kuanzia mchana tu wa leo. Pokea amani, pokea ukombozi, pokea ushindi wa Jehova ndani ya maisha yako. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Lord, we thank you. Thank you, Lord. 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 Thank you, Lord.
Wewe nataka kuone wewe nabii. Umesema ya kwamba hii si nyumba ya pango la wanyang'anyi, ila ni Roho wako Mfalme anahitaji kukaa mahali hapa. Umesema katika maandiko, eti wachawi na waganga wataweka makao yao mahali hapa. Wacha Roho wako Mtakatifu hakika.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu akutane na maisha yako. Akutane na maisha yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba akutane na maisha yako. Akatende jambo jipya kwa maisha yako. Kila kizuizi kinaondoka. Bwana akakukumbuke, akakutende mema, akumbuka maisha yako. Bwana Mungu wa Noa, bila alikumbuka Noa, kumbuka wewe katika jina la Yesu. Akumbuka wewe pia, akumbuka na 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 wewe pia. Bwana akukumbuke, akutende mema. Mungu wa Noa akukumbuke, akutende mema, akukumbuke Mungu wa Noa, Mungu wa Noa, Mungu wa Noa, Mungu wa Noa ndio huyo anakukumbuka mchana wa leo, anakukumbuka mchana tu wa leo, anakukumbuka mchana wa leo, anakumbuka maisha yako, anakumbuka maisha yako, anakumbuka maisha yako. Kile walifunga leo kinafunguliwa katika jina la Yesu. Kile walifunga leo kinafunguliwa. Kile walifunga leo kinafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, kinafunguliwa. Kile walifunga leo kinafunguliwa. Kile walifunga leo kinafunguliwa. Kile walifunga leo kinafunguliwa. Kile walifunga leo kinafunguliwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai milele, katika jina la Yesu. Kila ambacho walifunga leo kinafunguliwa, leo kinafunguliwa. Jehova anakukumbuka, Jehova anakukumbuka, Jehova anakukumbuka, Jehova anakukumbuka brother. Bwana akumbuke maisha yako. Bwana akukumbuka kutende mema. Bwana akukumbuke mama, katika jina la Yesu Kristo. Jehova kutende mema, Jehova kutende mema, Jehova kutende mema. Yes. Unaondoka hapa. Toka. Hao ni, chomeka, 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 chomeka. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina Uliweka kwa zako. Uanze kuchukua zote. Enda kwa mwili wako mahali chukua kila kitu. Chukua kila kitu. Chukua, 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 chukua kila kitu. Chukua haraka. Enda uchukue. Enda uchukue. Chukua zote. Chukua zote. Chukua zote. Chukua zote. Kuanzia kwa miguu. Kuanzia kwa miguu, chukua zote. Chukua zote. Chukua zote. Enda ufungue. Fungua haraka. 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 Chukua kila kitu. Chukua kila kitu. Haya, sikia. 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 Amehewa, ametakaswa kwa damu ya Kristo. Kuanzia leo ni mwana wa Mungu. Yesu anatawala moyo, nafsi yake, mawazo yake. Kuanzia leo misingi ya mapepo inaondoka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Linda akuje ulimwengu ulio hai. Pepo ina kuzimu, midomo ya watu, misingi ya kale, vizuizi zote. Mungu wa Noa akumbuke huyu mama kuanzia sasa na hata milele. Amen. Mungu wa Noa, kumbuka huyu mama na nyumba yake. Ndio ulikumbuka Noa na nyumba yake yote pamoja na wanyama wake. Naamini huyu leo umemkumbuka. Naamini umekumbuka maisha yake. Naamini umekumbuka mume wake. Naamini umekumbuka watoto wake. Naamini umekumbuka mpaka mifugo yao. Kuanzia mchana tu wa leo, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, akiinuka ainuke na ushindi, kwa maana unaweza. Umewachilia nguvu zako ambazo zimeondoa vizuizi zote katika maisha yake. Kwa Yesu nimeomba na kuamini. Hakuna Mungu kama wewe, tuimbe kwa jina la Yesu Kristo, pokea amani. Oh, popote hakuna Mungu kama wewe, ninajua hakuna kuna
Popote.
Pokea ushindi wa Bwana leo. Bwana pamoja na wewe, aende na wewe, akumbuka maisha yako bila kumbuka Noa. Kwa Yesu tumeomba, amen.
Kama wewe
Ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zote zimeshindwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zote zimeshindwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za mapepo, nguvu za giza zote zimeshindwa Bwana Yesu. Nguvu za wachawi zote zimeshindwa. Kwa jina la Yesu Kristo ninanena na nafsi hii kwa jina la Yesu. Vile Mungu alikumbuka Noa, hivyo ndivyo huyu leo amekumbukwa na anatolewa kwa mikono yenu. Maana Nuhu alipokumbukwa, Bible imesema ya kwamba alitoka ndani ya safina. Huyu amekumbukwa, na vile amekumbukwa na Jehova, anatoka katikati yenu. Ninambeba kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya mbinguni, namtoa katikati yenu. Nabeba nafsi yake, beba roho yake, beba mwili wake na maisha yake yote na nyumba yake yote, ninaibeba. Haya sasa ninaondoka na wao. Bible imesema kwamba Mungu ametuokoa kutokana na nguvu za giza na akatuhamisha na akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye ndani yake kuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi.
Leo huyu ameokolewa, ameokolewa kutokana na nguvu za giza, na sasa anahamishwa na Kristo Yesu, anaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, ambaye ndani yake kuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kila dhambi aliyoitenda leo hii anasamehewa, na sasa anahamishwa, na sasa anahamishwa, na sasa anahamishwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai milele. Nachukua uwezo na mamlaka kwa hilo jina, kuanza kukemea mapepo ya walio hai, mapepo ya waliokufa, maroho za kusukumwa, kila misingi yote ya kale ninaing'oa ndani ya maisha yake kwa mamlaka ya mbinguni. Pepo roho ndoa, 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 pepo roho ndoa. Mwende kuzimu na mswarudi hapa tena. Kuanzia siku ya leo hamna uwezo mahali hapa. Huyu ni wa Kristo, anahamishwa kutoka katikati yenu kuanzia leo. Misingi yenu yote imebomolewa, miamba yenu imebomolewa kuanzia leo. Anainuliwa juu, amekumbukwa na Mungu. Mungu wa Noa anamtembelea. Kile mlikuwa mmeharibu, Mungu amegusa, maana amemkumbuka. Mungu amegusa. Bwana Yesu Kristo, damu yako inayonena mema kuliko damu ya Abeli itakase huyu mama, itakase moyo wake, nafsi yake, mwili wake, akili, mawazo yake, mpaka maneno ya kinywa chake, ulimi katakasike. Bwana Yesu Kristo, moyo wake ifanyike kwa nyumba yako, ukae ndani, umpe hekima na maarifa. Chochote ambacho Ibilisi anatumia kumpata kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo kimeondoka. Neema yako pamoja naye, Roho Mtakatifu amtawale. Ameitwa kwa jina mpya, kwa jina mpya. Na kwa ajili ya huyu mama Mungu ametangaza hatatulia wala hatanyamaza mpaka haki yake itakapotokea. Asante Mwokozi, asante Jehova, kwa jina lako takatifu na kwa mamlaka ulinipatia, ninafuta majina yake popote pale iliandikwa kwa ubaya kinyume na maisha yake, nimevuta. Na Baba, naomba jina lake likaandikwa kitabu cha ufalme. Roho wa Bwana awe pamoja naye, nguvu za Mungu zikamtawale. Mungu aliyegusa Noa akagusa huyu mama pia. Mungu wa Noa aingie ndani yake, Mungu wa Noa aingie ndani, afanye makao. Mungu wa Noa akumbuke yeye na nyumba yake yote na chochote ambacho kinaitanishwa kwa jina lake. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu naomba. Amen. Hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna, kuna
Popote.
hakuna Mungu
Kama wewe,
kama wewe,
hakuna
hakuna
popote, hakuna si kwa majeshi
Simba wala sila Baba,
si kwa Roho
Baba
Takatifu,
nguvu za giza zote
zimeshindwa
zimeshindwa.
kwa jina la Bwana Yesu.
Simba wila nguvu za giza, Yote Baba naweza, Baba wewe anaweza, Baba Jehova naweza, Baba hakuna wako. Kila mmoja mwabudu Bwana Yesu Kristo mchana wa leo. Mwabudu tu Bwana mchana tu wa leo. Mwabudu Bwana Yesu Kristo. Mwabudu Bwana Yesu Kristo. Mwabudu Jehova, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuabudu Simba kabila ya Yuda. Hakuna Mungu mwingine aliye kama Kristo. Hakuna mwingine kama wewe Mwokozi. Wewe ni Mungu wa miungu zote. Asante Jehova, wewe ni Mungu. Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu. Baba, Baba, Baba. Nyosha mikono yako kuelekea madhabahu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, nimekaa kwa safina muda mrefu kwa vifungo. Ninaomba leo vile ulikumbuka Noa, nami ukanikumbuke na nyumba yangu yote na maisha yangu yote. Baba, ukanikumbuke, ukanikumbuke. Mwambie Bwana Yesu, ninaenda kuomba maombi ya dakika moja tu nikiwa kwa magoti yangu, na lengo ni ya kwamba ukanikumbuke, ukanikumbuke. Mwambie Bwana Yesu, ninaenda kwa magoti sasa, nataka niongee mbele zako. Umesema nikuite, utaniitikia, utaniokoa, nami nitakutukuza. Leo maombi yangu ya dakika moja tu ni ya kwamba ukanikumbuke, ukumbuke maisha yangu ambayo imeharibika, njia zangu, mipango yangu, nyumba yangu. Ninaenda kuomba kwa dakika moja tu ya kwamba ukanikumbuke, kuanzia na moyo wangu na mwili wangu, afya yangu. Siku ya leo ukanikumbuke, imani yangu, uokovu wangu ukanikumbuke, huduma yangu ukanikumbuke, kwa jina la Yesu. Dakika ni moja mpendwa, zama tu kwa moja, just a minute. Naongea na Mungu na lengo ni kwamba tu akukumbuke mapato yako, njia zako, maisha, mipangilio, akukumbuke, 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 akukumbuke tu, akukumbuke tu, vile alikumbuka Noa, vile tu alikumbuka Noa na nyumba yake. Bwana akumbuke wewe nawe pia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akukumbuke, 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 akukumbuke Jehova, akukumbuke, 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 akukumbuke kwa jina la Yesu. Bwana akukumbuke, akutende mema, akukumbuke njia zako ambayo zimefungwa, akumbuke boma lenu, nyumba yako, maisha yenu ambayo shetani ameiharibu. Mimi Bwana nikumbuke, tukumbuke vile ulikumbuka Noa, tukumbuke siku ya leo, tukumbuke tu. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Nanyenyekea Mungu wangu, unikumbuke, unikumbuke tu maisha yangu ambayo inasoroteka. Baba, nanyenyekea tu, unikumbuke, unikumbuke tu, nikumbuke tu, kumbuka imani yangu, kumbuka wokovu wangu, kumbuka kipawa chako ndani yangu, kumbuka huduma yangu. Bwana nikumbuke tu. Thank you Lord. Remember me, Almighty God. Remember me.
Mighty God,
Remember me.
So remember me, Almighty God.
Remember me,
Remember me, Lord Jesus.
Remember me, Almighty God.
Simba, Simba. Oh, remember me,
Remember
remember me, Almighty God. Remember me, dear Lord. Inua mikono za Bwana Yesu. Kwa jina Yesu.
Almighty God.
Oh, remember me, oh Lord.
Remember, Baba, remember,
Remember me, Almighty Lord. Remember me, Inua mikono zake Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kalenda ya leo inasema ni tarehe 15, mwezi ukiwa ni wa 8, mwaka ukiwa ni 2021, na ni siku ya Jumapili. Bwana wa majeshi, Mwokozi uliye hai, Mungu wa pekee mwenye utakatifu, mwenye uwezo na mamlaka, ninakuheshimu, ninakuinua, ninakuabudu, ninakubariki, ninakutukuza. Maana naamini ya kwamba hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ndiye Mungu ambao ulikuwa pamoja na Jairo hata wakati walimletea habari mbaya ya kwamba mbona kusumbua mwalimu, na binti yako amekwisha kuaga tayari, na Jairo akawa ni kama anaogopa, lakini wakati ulisikia uliambia Jairo, hapana ogopa, bali wewe Jairo amini tu. Kuna watu under my voice waliowaipata habari ya kuogopesha, lakini walipata kutiwa nguvu na neno lako, wakabaki wameamini tu, maana unajua nini utafanya. Ndiposa ukafika kwa nyumba na boma ya Jairo, na ukapata watu wamejawa na maombolezo, na ukaangalia hali ya taharuki na ukashangaa, ukachukua Jairo na mke wake pamoja na wanafunzi wako wachache, na ukaingia nao ndani ya nyumba, na ukapata msichana wa miaka 12 ambaye alikuwa ni binti yake Jairo, ya kwamba amekufa premature death. Ukamwangalia msichana na ukasema talita kum, msichana inuka, akainuka. Wewe ulikumbuka binti yake Jairo wakati walisema huyu kuisha. Wewe ndiye Mungu ambaye mchana wa leo unaenda kukumbuka mtu mahali hapa, unaenda kuokoa mtu mahali hapa, unaenda kukomboa mtu mahali hapa, unaenda kufungua mtu mahali hapa, unaenda kuinua mtu mahali hapa, unaenda kuambia mtu alitakumu leo hii, ili ya kwamba maisha ikainuke tena, iliyokuwa imetokomeza ya mbali. Financially anainuka tena, spiritually anainuka tena, emotionally anainuka tena, katika jina lake Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mtu akainuke kibiashara, economical akainuke proper, akatangaze nguvu zake Bwana, aseme Bwana amenikumbuka na amenitenda mema Jehova. Mtu ambaye amegonjeka muda mrefu, mkumbuke kwa kumponya magonjwa, maana hao tena ishara Jehova. Maandiko yanasema uliwatuma ukawapatia mamlaka, ukawaambia wakaenda wakupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina, na wakatoa hata na mapepo, ukasema wamepewa bure, na wakatoe bure, na walipoenda ishara na miujiza iliandamana nao, maana waliamini. Nami leo Baba nimeamini, na yeyote under my voice ambaye ameamini kama mimi Jehova, miujiza na ikamuandame, na akatangaza ukuu na uweza wako ndani ya maisha yake kuanzia siku ya leo. Kile kizuizi ambacho kinainuka kinyume na huyu mpendwa, akitaonana na huyu mpendwa, kitakutana na nguvu zako, maana ulivumisha upepo na ikakutana na maji iliyokuwa imezuilia Noa. Hiyo ndio nguvu unawachilia, na kuanzia mchana tu wa leo katika jina la Yesu Kristo umevumisha nguvu zako Jehova, zinaondoa vizuizi ndani ya mtu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Nira zote zinavunjika, miinuko ya mapepo inaondolewa, maroho za mizimu na nguvu za giza zote zinaondoka na kuelekea kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya tumbo, mgongo, kifua, kichwa, miguu, hii yote inaondoka. Kansa, presha, sukari, hii yote inaondoka, kufura na miguu, magonjwa katika sehemu nyeti, hii yote inaondoka siku tu ya leo katika jina la Bwana wa majeshi. Mapepo na maroho ambayo hiyo inawatembelea masaa ya usiku, wakiwa Baba wamelala, nimesimama juu ya madhabahu haya, ninatangaza wako tena chini ya kongo la utumwa, bali wako chini ya neema yake Bwana, na katika jina la Yesu Kristo Nazareti, yote ambaye anaamini kwa moyo wake ya kwamba umenituma kwake, vile Paulo alisema kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 7 mstari wa 2 ya kwamba Nafasi mioyoni mwenu, na huyo mtu leo amenipa nafasi hii. Neema ninaiwachilia mpaka kwa nyumba yake, mpaka kwa malazi yake. Hizi nguvu zinafika pale, hiyo nyumba inatawaliwa na nguvu zake Bwana. Watoto wake wanatawaliwa. Neema ya Bwana ni juu yao. Milango iliyofungwa inafunguliwa, laana zote zinavunjika, nira zote zinaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Popote pale alifungiwa, inavumisha nguvu zake Bwana, zinaondoa hizo vifungo zote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila kinywa mahali popote kinachouliza mtu kwa ubaya, Baba nimekifumba na leo nimekiharibu katika jina la Yesu Kristo. Yote aliyeruka kwa nguvu za uchawi na uganga na maisha yake inaharibika, leo nimemuondolea. Anaruka kwa damu ya Kristo na anapata ukombozi katika jina la Yesu. Kila miinuko ya shetani haina uwezo kamwe leo. Kila silaha zote za yule muovu hazina uwezo kamwe tena katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu liye hai, wewe ni jiwe kula pembeni ambalo limeshinda waasi wote. Nasi kama nyumba ya Roho, Baba umetuita tukatangaza fadhili zako wewe uliyetutoa ndani ya giza na kutuingiza kwa nuru ya ajabu. Ni nani kama wewe Jehova? Uwezo wako wa kiungu Rabii imetukirimia vitu vyote vinavyopaswa utaua hata kufika mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Inazuia habari mbaya kwa watu wako mahali hapa, inazuia habari mbaya ambayo shetani ameandaa. Hiyo nimeikemea, hiyo nimeizuilia, haitawafikia. Habari mbaya ya kufiwa, ya magonjwa, ya kupungukiwa, ya kufutwa kazi, ya maajali, habari mbaya nimeizuilia kwa jina la Yesu. Habari mbaya ninaikemea ndani ya maisha yao, ninaiharibu ndani ya maisha yao, ninakomesha. Habari mbaya haitatokea kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu liye hai. Na ninafungua habari njema ya Baba wa mbinguni, wakaipokee ikawatawale, waitwe kwa kazi, wapite interview na wakaitwe na wabarikiwe mjini, mashambani, maana unaweza. Watoto walio mashuleni tunawaombea, tunawatumia habari njema ya kupita mitihani na kufaulu kwa jina la Bwana wa mabwana. Baba uinuliwe, Yesu abudiwe na ukatukuzwe, Simba kabila ya Yuda, wewe ambaye malaika aliuliza ndani ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 5, ni nani ambaye anaweza kufungua hiki kitabu? Ikawa hakuna mtu. Jamaa akawa analia, malaika akamwambia hapana lia, maana tuko na Simba kabila ya Yuda ambaye ameshinda na atakifungua maisha ya watu inafunguliwa, njia za watu zinafunguliwa, ndoa za watu mahali hapa zinafunguliwa, watoto wa watu wanafunguliwa, kazi ya watu mahali hapa inafunguliwa, finance yako inafunguliwa. I declare liberty and restoration in your life from today, and the demonic attack in your life today, hiyo inaondoka, hiyo inapotea, hiyo inaondoka. Roho ya shaka na uoga ndani ya maisha yako, hiyo inapotea, hiyo inaondoka. Maroho ya uoga, maroho ya shaka, maroho inamwaga uoga ndani ya maisha yako, hiyo inapotea, hiyo inaondoka, maana Mungu wa Noa anakutembelea kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Baba wa milele, Mungu wa Israeli, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyo ndani, vinavyoonekana na visivyoonekana. Rabi unaweza, Yesu unaokoa na tena unakomboa.
Yesu unafungua na tena unainua. Yesu unalinda na tena unatunza. Nani kama wewe Bwana wa mabwana? Nani kama wewe Mfalme wa wafalme? Nani kama wewe Mungu wa miungu zote? Mchana tu wa leo, and put under my voice, Baba, nimesimama juu ya madhabahu haya, inaharibu kazi za shetani, mipango ya mapepo, mapepo za kusukumwa, nguvu za uchawi na hata uganga, maroho za mauti, wapiga ramli na ramli zao, kifo ya lazima, kuharibika mimba, hiyo tunakemea, hiyo tunavunja, hiyo tunang'oa, hiyo tunakanusha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jehova, Jehova, wewe ni mwema. Jehova, Jehova. Ndipo Daudi akasema ndani ya Zaburi chapter 34 and verse number 8 ya kwamba tukaona, tukaonje na kuona ya kwamba Bwana yu mwema, Jehova yu mwema, Jehova yu mwema. Jehova, wewe ni mwema, wewe ni mwema, ulinganishwi na chochote. Wewe ni mwema, ufananishwi Jehova. Utukufu wote una wewe Mwokozi. Jina lako lihimidiwe Jehova. Jehova yu mwema, Jehova yu mwema, Jehova yu mwema, yu mwema kwa Jehova yu mwema. Na kila mmoja shukuru tu Bwana Yesu. Jamani, shukuru tu Bwana Yesu. Lord, thank you. Lord, thank you. Thank you, Lord. Tunakushukuru Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa siku ya leo. Tunakubariki mfalme wa amani, maana wewe ni Mungu wetu. Umetenda mambo ya ajabu ambayo hakuna mwanadamu awaye yote naweza kuyatenda. Oh, asante Yesu. Shika sadaka zako jamini. Sadaka vile unataka ukumbukwe. You the problem na watu wengi ni ya kwamba mambo ya roho huwa mara mingi hatuyaelewi. Tunaelewa ya mwili sana kuliko kuelewa yake roho wake Bwana. Shika sadaka ya kukumbukwa na Mungu. Bahasha ziko hapa kweli? Kuna bahasha hapa? Empty envelopes. Hizi kidogo kwa jina la Yesu. Lord, thank you. Sisi bahasha watu watachukua walete next week Sasha. Hizi bahasha. Wakati kulikuwa hakuna maji, si ndiye Elia alimwaga maji mengi kwa madhabahu, na ndipo Mungu akashuka kwa ile madhabahu. Kuna ukame wa kifedha. King, those that will trust and believe in the Lord. My Father, I pray, may your will be done in their lives. Hizi bahasha watachukua, hizi chache tu, ni chache tu, watachukua kuleta sadaka ya 1000 and above. Hizi bahasha kwa jina la Yesu. Na kuchukua, usichukue bahasha kama unataka 1000 and above kwa jina la Yesu. Wachache, na sitaki zingine ziletwe, hapana, hizi tu zimetosha kwa jina la Yesu. 1000 shillings. Yaani hii wiki mtu apige huku na huku. I want to take my offering ya 1000 Sunday. Hii wiki tu, hata ukipata kati ya wiki unaleta, hata ukipata saa ulete, kwamba Mungu anikumbuke. Mungu anikumbuke. Sijui nitaka kukumbukwa area gani, wewe unajua. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, inua mikono zako mbele za Bwana. Lord, thank you for this day. We bless you, mighty Father. Uwezo wako ni wa ajabu, unatuwazia mema. Tunaenda kutoa sadaka zetu mchana wa leo Mwokozi. Tunaomba neema na kibali chako, neema kukumbukwa, watu wakumbuke mahali hapa.
Vile ambavyo ulikumbuka Noa akiwa ndani ya safina, kumbuka mtu leo anayekuamini wiki lote, mwezi huu wote, akiingia mwezi wa 9, awe ni mtu ambaye amekwisha kukumbukwa, aone ukuu wako na uweza wako wa kiungu, na Baba atasema ni asante. Kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu na kuamini. Amen. Come forward ili